Mtazamaji wa DTV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa ambacho tunagusa maisha ya watu mbalimbali, na leo nakuja kuletea mrejesho wa Mkongo yule ambaye alienda kusomea dini kule Mombasa, Kenya, ambapo hivi karibuni alinipigia simu kunijuza kuhusu masuala ya vitabu ambavyo sasa hivi anaingia muhula wa pili chuoni baada ya kumaliza muhula wa kwanza, lakini sasa anaingia muhula wa pili chuoni kwa ajili ya tu ya kuendelea na masomo yake, kuendelea kusoma elimu ya dini. Lakini pia alinidokeza mambo mbalimbali kuhusu elimu yake. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri na yuko vizuri zaidi kwenye masomo na yuko ngazi ya juu zaidi pia kwenye masomo, anajitahidi sana kusoma. Lakini pia akanidokeza akaniambia kule kwa Ukongo kuna mtu amejitokeza amempa kiwanja kwa ajili ya kujenga msikiti, lakini pia kwa ajili ya kuweka madrasa. Amemwambia, akaniambia hicho, nikamwambia basi ni jambo zuri hilo. Kwa hiyo jitahidi kumaliza masomo yako, basi ukienda kwenu Kongo, mradi tu uweze kufanikisha lile jambo ambalo umeliweka kwenye nia, basi na Mwenyezi Mungu pia atakusimamia. Lakini mimi pia nilifanikisha baada ya kumtumia pesa, alinitumia baadhi ya vitabu ambavyo akaniambia nimtafutie kwa huku Tanzania. Kwa nikaenda kutafuta baadhi ya maduka mbalimbali, lakini nilipata vitabu viwili tu. Sasa nikamwambia hivi vitabu viwili tena kwenda kuvituma itakuwa gharama mara mbili yake. Nikamwambia basi sawa, mimi nakutumia pesa, nenda kanunue hivyo vitabu huko, lakini na pesa nyingine inayobakia basi utafanya mambo mengine pia. Kwa hiyo akaenda kununua vitabu, lakini vitabu ni bei sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alifanikishwa kununua vitabu, na hivi hapo vitabu ambavyo anatuonesha sasa hivi. Lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote wanaendelea kumsapoti na watu wote ambao wanaendelea kumhudumia ndugu yetu huyu. Mungu awabariki sana. Hivi juzi kati alipata changamoto ya macho, lakini kuna mtu ambaye alimsapoti, aliniambia Fabi, nimemsapoti yule Mkongo alikuwa anasoma dini kule. Kwa hiyo alienda kufanya vipimo, lakini pia alifanikiwa kwenda kununua miwani ambayo inamsaidia sasa hivi kwenye kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaenda kumsikiliza hapa akitoa shukrani zake, lakini pia akituelezea pale ambapo amefikia kwa masomo kwa sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahman wa hikman. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Qala Allahu azza wa jal, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia bwana wetu kipenzi chetu Saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sala na amani zimwendee na ahli zake na kila Waislamu watakayefuata suna na mwenendo ya Bwana Mtume. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Naam, nataka kuwapa faida kidogo kuhusiana na Uislamu. Leo utakuta watu wengi katika Uislamu ni dini ya haki, ni dini ambaye Allahu subhanahu wa ta'ala ameridhia, kama alivyosema, waman yabtaghi ghaira al-islama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Anasema Mwenyezi Mungu, yeyote atakayetaka dini nyingine kinyume na Uislamu, basi mtu huyu hatakubaliwa katika dini hii, na mtu huyu katika akhera yumo katika hasara. Sasa tujiulize mimi na wewe, ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe anahakikisha. Na utakuta Muislamu yeye ni Muislamu, wallahi anakosa amani katika dini ya Uislamu. Sasa mimi sitoe mawaidha, ila nataka tu kutoa shukurani kwa mama zangu, baba zangu, dada zangu, kaka zangu kwa sapoti kubwa yenu. Mimi wate nitoe shukurani ya dhati mno. Kuna siku ya nyuma hapa kaka Fabi alikuwa ananitumia pesa ya kununua vitabu vilivyobaki.
Na vitabu vyenyewe ndio hii hapa, iko juzu ya kwanza mpaka juzu ya nne hii. Na vitabu hivi ukiviona hapa kwa macho utaona ni vitabu vidogo sana. Hii ni vitabu vikubwa mno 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 sana, ambaye vitabu hivi vina faida, vina CD, ambaye mtu ambaye kwamba huenda hakupita madarasa lakini kidogo anaofahamu ya kuelewa lugha ya Kiarabu, hii vitabu ina CD, unaweza ukaweka CD kwenye TV alafu wafuatilia darsa. Ndio maana hapa kuna sehemu ukifungua, kuna sehemu hata ya kuskani kwa simu alafu wafuatilia darsa kwa simu, na ndio maana bei yake iko ghali, iko ghali sana mno. Hii juzu ya kwanza nilikuwa nimenunua kwa shilingi 2500. Juzu ya pili nikanunua kwa 3000 ya Kenya kama kawaida, na hii juzu ya tatu nayo hivyo hivyo 3000, na juzu ya nne pia ni 3000. Ukijumuisha inakuwa 11,500 ya Kenya. Na kaka Fabi alikuwa ananitumia 12,000. Kwa 12,000 hiyo niliyopokea mkononi ilibaki kama takriban ni 1,000 peke yake, na nauli ya kutoka hapa madrasa kufika kule madukani ni kidogo, kuna umbali, na ndio maana vitabu ilikuwa bei kidogo tafadhali, bei ya tahafifu, lakini unajua tena kipindi hichi cha muhula wa pili inabidi tuanze kusoma vitabu hivi. Sasa wanafunzi wakaenda wengi dukani, na mpaka na mimi nimebahatika, maana nitaka nikose vitabu. Na vitabu hivi ambavyo mnaona upande huu ni vitabu ambaye tunadarasishiwa msikitini na baadhi ya mashehe. Hii sio ya darasani, ni ya msikitini tu. Tukitoka darasani tukipumzika, alafu kuna mashehe wanatoka sehemu tofauti wanakuwa wanatudarasishia. Na alhamdulillah, kipindi cha nyuma nilikuwa naumwa macho, ilinisumbua sana. Nikaenda hospitali nikachukua vipimo, na vipimo vile nilikuwa kwanza nimemtumia kaka Fabi kwa simu akaona, na wale ambaye kwamba nilikuwa nikiwasiliana nao muda wote nikawapa taarifa kama inahitajika kupata miwani ya macho. Alhamdulillah, nikapata mchango ya miwani, na miwani nimeona hapa, nimeona nimeivaa hapa. Na kuhusu masomo, masomo inaenda vizuri, tunaendelea vizuri, na kama lengo yangu mnayatambua, mnayafahamu vizuri, Mwenyezi Mungu akinijalia nikimaliza masomo, nikirudi nyumbani nikwenda kufanya madrasa. Na ndo unaona muda mwingine nikiomba vitabu watu huwa wanashangaa, mbona vitabu yeye muda wote anaomba vitabu kivipi? Kuna vitabu ambayo tunasoma madrasa na kuna vitabu ambaye tunadarisishiwa na walimu. Maana elimu wanatuambia usitegemee elimu ya shule peke yake, inabidi upate walimu wengine huku nje ambaye wanakuwa wanakusomesha. Utakuta mtu baada ya miaka miwili, miaka mitatu, minne anakuwa na elimu kubwa, yani kwa mwenyewe alifanya jitihada ya kujitafuta elimu. Maana usitegemee elimu ya
Na nadhani mmemsikia hapo, ameongea kwa kifupi, sio kirefu sana, lakini pia tunashukuru kwa watu wote ambao wanaendelea kumsupport ndugu yetu huyu. Hakika tunaona mafanikio yake ni makubwa sana, lakini pia tumuombee kwa Mungu mradi tu aweze kutimiza malengo yake ambayo ameyaweka katika maisha yake. Kikubwa endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa pa DTV. Yote ambaye anakuja hapa, ukiamua kwenda kumsupport basi msupport kwa kitu chochote ambacho unajaliwa kwa Mwenyezi Mungu.